Ni mwimbaji mashuhuri na vile vile bado ni mhubiri mashuhuri anayefahamika kote bara la Afrika. Bony Mwaitege kwa jina lake kamili analojulikana nalo juu akiwa stage. Safari Bado, Dunia Dunia, Mama ni Mama ni baadhi ya vibao vyake vilivyofanya vizuri mwanzoni akianza mziki. Aha. Bony Mwaitege aliweza kuzaliwa mwaka wa 1982 tarehe 27 mwezi wa sita jijini Dar es Salaam, jiji lisilokuwa salama siku zote. Amezushiwa taarifa ya kifo mnamo tarehe 22 mwezi wa saba mwaka wa 2024. Leo hii tasnia ya vyombo vya habari kote nchini Tanzania na kule 254, that is Kenya, wameweza kutoa sala zao za rambirambi tofauti tofauti kwenye vyombo vya habari kuonyesha dhahiri wazi ya kwamba huyu mwimbaji ameweza kufariki. Jamani, kiukweli ni huzuni kwa sababu familia yake baadaye ilijitokeza na kusema wazi ya kwamba Bony Mwaitege yuko salama salmini, si mgonjwa, haugui, hayupo hospitali, yupo yuendelea na shughuli zake za kila siku za kumpa kipato chake. Lakini ukiingia kwenye mitandao ya kijamii, si Instagram, si Facebook, si TikTok, si mitandao yoyote ile, mpaka YouTube, utaweza kuona amevumishwa ama ametangaziwa kifo ambacho hakijamfikia. Sasa swali ni je, mtu ama watu kama hawa wanaoendelea kutangaza vifo vya watu mashuhuri hapa nchini, sasa imekuwa mkondo, yani mtu akiwa mashuhuri hivyo basi anaweza kutangaziwa kifo ili wale watu wanaomfuatilia waweze kusikia vibaya ama waue na taswira tofauti ya yule mtu. In a way that saa hii mpaka ukishakuja sikia ya kwamba kuna mtu fulani ameaga, once ukijua huyu mtu ni mashuhuri, mtu anayefahamika mbali ama mtu anayejulikana mbali kwa kazi yake nzuri ama kwa vitu vyake vizuri anavyovifanya kwa nchi yake ama kwa watu wake ambao wamemzunguka ama kwa watu wake ambao wanamtegemea kwa njia moja au nyingine, unaanza kujiuliza, je, ni kweli ama ni uongo? Je, kuna saidi ya kutafuta utaratibu nijue hili jambo ama hii habari inayotangazwa ni ya ukweli ama ni ya uongo? Hivyo basi tumefika wakati ambapo tunajilazimisha ama tunalazimishwa sisi kwa sisi tuweze kuchagua vyombo vyema vya habari ambavyo vitaweza kutupa habari ambayo ni ya ukweli na zile ambazo ni habari za tengetenge tengelela ambao wanasema wenyewe zenye hazina ukweli, hazijulikani zimetoka wapi na zenda wapi, tuweze kuziepuka, kwa sababu once tuna support watu kama hawa ama once tuna support watu ambao wanaleta habari ambazo si za ukweli, ndio hivyo hivyo tunazidi kuwapa moto na kuwapa nguvu ya kutuletea habari ambazo si za ukweli. Kabla sijataka kukukumbusha watu wangapi walioaga ambao walizushiwa kifo baadaye wakaja wakafariki kweli, mmoja wao ni Mzee Majuto. Mzee Majuto kutoka Tanzania ni mzee ambaye alikuwa ni mchekeshaji, ni mzee ambaye alikuwa anajulikana ni mtu wa watu, ni mzee ambaye alikuwa na fan base kubwa sana, sio Tanzania peke yake, lakini East Africa, ambao walikuwa wanajua kusikia Kiswahili walikuwa wanapendezewa sana kumsikiza na kumwangalia na kumtizama. Alikuwa kioo cha jamii kwa tofauti watu, vijana, wazee, na bado vile vile pia alikuwa anawezesha kuajiri watu kazi. Vijana wengi wa Tanzania sahii walioingia kwenye comedy, ukivuta mmoja baada ya mwingine na kumuuliza nani alimvutia mpaka akaamua kufanya comedy, mmoja ama kumi zaidi yao lazima watakutajia Mzee Majuto. Na kwa majadilio basi Mzee Majuto akaja akazushiwa kifo kabla kifo chake chenyewe hakijamfikia. Baadaye miezi kadhaa ya kuhesabu, umauti ukaja ukamfikia. Ikawa ni gumzo mtaani, kwa nini mlifanya hivi ama kwa nini mlichukua hatua hii ya kumzushia kifo mwenyewe akiwa yuko hai japo alikuwa na maradhi. Aha, msanii mwingine pia ambaye ni mashuhuri ambaye anajulikana na Tanzania pia ambaye anaitwa Steve Mweusi. Steve Mweusi ni kijana fulani hivi ambaye ni machachari, ni kijana fulani hivi ambaye yuafanya comedy, lakini watu mara 20 zaidi Washawahi mzushia kifo pale pale ndani ya nchi yao ya kwamba huyu kijana amefariki, na baadaye mwisho wa siku akaja akajitokeza na kusema ya kwamba yeye yuko hai, yuko vizuri, haugui, inaendelea na kazi yake, japo kuwa ni maadui zake ambao wamemzunguka, ambao wanamfahamu kiundani, wameweza kucreate account ambazo si za ukweli na kumsingizia vifo. Watu wangapi ambao wako Gulf, watu wangapi ambao wako Kenya, watu wangapi ambao wako Afrika ambao wanajulikana mashuhuri wametangaziwa vifo vyao kabla umauti wao haujafikia. Kikweli nafikiri sasa ni wakati mwafaka watu wahusika waweze kudeal na watu kama hawa ili waweze kuwapa kiboko, ndio ili mradi wengine ambao wako na tabia kama hii wasiweze kufuata huu mkondo, kwa sababu ni kitu kibovu ama ni kitu kibaya kwa familia ya mwenda zake ama kwa familia ya yule aliyesingiziwa ya kwamba amefariki. Just imagine of the kid, just imagine of the wife ama husband apate ama asikie habari za kwamba mtu wake ameaga na kwamba si kweli. Yes, tunajua ya kwamba kila mtu ako na siku yake ambaye ataaga, na kila mtu ataaga, na kila mtu ameandikiwa siku yake ya kuzaliwa na siku yake ya kuondoka hapa duniani. So sioni kama kuna haja ya wewe kumpeleka mwenzako mbio mbio ama kumpunguzia mwenzako kwa uwepesi. So it's good to wait and wait for the family wenyewe wa confirm kama jambo limefanyika, kwa sababu mimi na wewe hatuhusiani na huyu mtu ambaye tunaweza kumtangaza kwenye mtandao. Na jambo lingine nalo pia, once ukishaona mtu amemsambaza mtu ya kwamba amefariki na wewe hauna ukweli wowote wa kwamba yule mtu amefariki, je, ni kweli au ni uongo? Tafadhali sana, nafikiri ingekuwa bora ufanye utafiti mpaka uamue nawe pia kupeana habari. Na kama unaona kufanya utafiti ni kazi ngumu ama huna hiyo time ya kufanya utafiti, basi usisambaze. Acha kusambaza kitu ambacho wewe mwenyewe haujawahi fanya utafiti ukahakikisha ya kwamba ni kweli au ni longolongo za mtaani, kwa sababu haina maana uone mtu ameweka status ya kwamba mtu fulani amefariki na wewe uscreenshot ile status uende ukaweke status na kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Automatic watu ambao wanakufuatilia wewe wataanza kuja pale kuanza kuangalia pia, na hao pia watachukua zile habari kwa sababu wanakuamini, wataendelea kuzisambaza na kusema yule mtu amefariki, na mwisho wa siku ikawa si kweli, ni uongo au ni tabia ambayo sio nzuri, na ni tabia ambayo hakuna ambaye angependa iendelee, kwa sababu kuna leo na kesho. Usifurahie leo ameweka mtu mwingine tofauti, labda kwa sababu yao ambao waligombana, walikosana, walifikiana mahali ambapo ilifika time wakasema kwamba nitahakikisha kila mtu amejua umefariki. Unajua kuna vita hapa duniani ambao hatujui vimeanza wapi wala vitaishia wapi. So nafikiri it's a good time and it's a good thing to make sure that you do a great research mpaka uhakikishe kile kitu unachokiongelelea ni cha ukweli au ni longolongo. Na once ukijua ni ukweli, hapo una ruhusa ya kusambaza ili watu wengine wapate habari, wapate ujumbe kutokana na wewe. Na ukijua kile kitu ni cha uongo ama hakina uhakika wowote, basi hauna ruhusa ya kufanya watu wafahamu ama watu wapate ile habari kutokana kwako. Kwa sababu gani? Hauna uhakika na hauko sure kama kile kitu kimefanyika au la. So wale wote ambao wameweza kupost huyu jamaa mfariki, nafikiri ni sawa sawa mtoe hizo posti zenu sahihi na museme mumekosea, muombe msamaha jamii. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video.